Naitwa Abdul Twalib Ali, ni mratibu kutoka kampuni ya usindikaji ya maziwa ya Asas. Asas tumekuwa kwenye industry hii ya usindikaji wa bidhaa za maziwa kwa karibu miaka 20 sasa, miaka 24 inafika, na tumekuwa tukizalisha bidhaa mbalimbali zenye ubora wa hali ya juu. Tumezalisha yogurt, tumezalisha maziwa fresh, tunazalisha mtindi, lakini kwa mwaka huu 2024 tumekuja na bidhaa mpya sokoni ambayo ni kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya wateja wetu. Kumekuwa na maombi ya muda mrefu sana kuhusiana na maziwa ya unga ambayo tunafahamu watu wengi, wateja wengi walikuwa wananunua maziwa ya unga kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Tanzania, Asas wanafanya mapinduzi meupe naweza kusema katika sekta ya maziwa, na kwa kuleta bidhaa mpya ya maziwa ya unga ambayo inazalishwa ndani ya ardhi ya Tanzania. Na maziwa haya ya unga ni maziwa halisi ya ng'ombe. Bado tunaendelea na mfumo wetu wa kukusanya maziwa kwa wafugaji pamoja na kutoka kwenye mashamba yetu, na hatimaye tunaya process haya maziwa na kutengeneza maziwa ya unga. Kwa hiyo hii ni fursa kwa Tanzania, especially kwa wafugaji wadogo waendelee kuzalisha kwa wingi, kwa sababu soko la uhakika la maziwa lipo, yupo Asas. Lakini pia ni fursa kwa wateja wetu kuweza kuenjoy bidhaa mpya ya maziwa ya unga kutoka Asas. Na kwa namna ya kipekee tumeweza kuyafunga au kuyafungasha haya maziwa katika pakiti tofauti tofauti, katika ujazo tofauti tofauti kukidhi mahitaji ya wateja. Tunazo ujazo wa gramu 400, tuna ujazo wa gramu 200, tuna ujazo wa gramu 15, lakini tunayo ile bulk ambayo tunaita ni bulk milk powder ambayo ina ujazo wa kilo 25. Kwa hiyo yote ni kuhakikisha mahitaji yote katika jamii ya wateja tunayafikia kwa namna ya kipekee. Kwa hiyo nichukue fursa hii sasa kuwaambia Watanzania wakae mkao wa kula, bidhaa hii iko tayari na soon itaingia sokoni na wataenjoy bidhaa mpya ya maziwa ya unga kutoka Asas ndani ya ardhi ya Tanzania. Shukrani za kipekee kabisa ni kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa kweli amekuwa ni chachu ya kusukuma maendeleo katika private sector, na sisi tunamuunga mkono, na ndio maana tumeamua kuja na bidhaa hii mpya ambayo tunaamini sio tu itafanya vizuri ndani ya Tanzania, itafanya vizuri nje ya mipaka ya Tanzania, na itakuwa ni sababu ya kuitangaza Tanzania kwa ujumla wake kutokana na bidhaa ambazo zinazaliwa Tanzania.
Kwa majina anaitwa Fatma Mangena, ni mwanzilishi wa kampuni ya Healthy Seaweed Company Limited. Niko na mwenzangu Irene Iraba, pia ni mwanzilishi wa Healthy Company Limited, na tunaongeza thamani kwenye kilimo cha mwani kwa kutengeneza vyakula. Kwa mfano tuna gels, lishe ya mwani pamoja na pilipili za mwani. Sisi tunachukua mwani kutoka baharini kwa wakulima, baada ya hapo tunaleta kiwandani kwa ajili ya kuprocess sasa kuwa katika chakula. Na zao la mwani limeleta fursa kwa sisi vijana sana sana, na pia tumeajiri vijana wengine, na pia tumeajiri jamii kubwa ya wanawake ambao ni wakulima kutoka Kilwa pamoja na Zanzibar katika kuboresha thamani ya mwani. Isiwe tu kwamba ni zao, pia iwe ni katika kuimarisha kuwa chakula, kuwa bidhaa zingine tofauti tofauti kama beauty products za usoni, pia na mazao mengine kwa mfano fertilizer hivyo. Hiyo ndo kwa ujumla kampuni yetu inavyofanya. Na kwa sisi hapa Healthy Seaweed tunafanya na wakulima karibu 130 ambao wao wako 70 wako Zanzibar na 30 60 wako Kilwa. Yes. Benefits. Okay. Sorry. Mwani una faida nyingi. Unasaidia katika kuongeza kinga ya mwili, pia unasaidia kuzuia magonjwa mengi mengi, kwa mfano kisukari, pressure, magonjwa ya kansa, na pia inatibu kwa mfano magonjwa ya moyo, vidonda vya tumbo, kuongeza uteute katika jointi za miguu, kupunguza uzito wa mwili. So mwani ina faida nyingi sana sana, na ninawahamasisha Watanzania waweze kujaribu kutumia mwani ili kwa manufaa yao, sio kwamba tu kwamba mpaka aumwe ndo aweze kutumia mwani. Hata yeye anaweza kutumia iwe kama ni chakula, lishe yake ya kila siku. Ndio.
Ni ipi sasa kwa hasa kwa wananchi kuhusiana na swala la
Uelewa wa mwani bado ni mdogo, na sisi kama kampuni tunajitahidi kujihusisha katika tamasha tofauti tofauti kwa ajili ya kuongeza uelewa faida za mwani, mwani ni nini, unatokea wapi, unapatikana wapi na kwa nini wa include mwani katika chakula chao. Sisi Tanzania tumekuwa tukilima mwani kwa muda mrefu, kwa karibu miaka 30 iliyopita, lakini bado hatufahamu mwani. Mwingi ulikuwa unatumwa nje ya nchi, lakini kwa sisi kampuni tumeamua sasa tuilete hapa Tanzania, yani kwa ajili ya watu walioko. Tunatengeneza vyakula ambavyo vinaendana na watu wa Tanzania. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaendelea kulikuza na watu waendelee kufahamu mwani ni nini hivyo. Kwa hiyo changamoto kubwa ni uelewa wa mwani ni nini sana sana.
mikakati ikoje sasa kuhakikisha mnaendelea kutoa elimu kuhusiana na
Mikakati ya sasa tuna plan kwamba tuendelee kujihusisha katika matamasha mbalimbali, kwa mfano kama hii ya leo siku wiki ya protini. Pia tunataka tuingie kwenye Sabasaba ambayo hata mwaka jana tulikuwepo Nane Nane, na pia exhibition ndogo ndogo kama hizi za chakula hivyo. Pia tuna online channel ambayo tunatoa kila siku elimu mwani ni nini, faida zake na kwa nini watu watumie. Na pia tunahitaji kuingia zaidi kwenye branding, kuingia kwenye ma TV ili watu tuwe na sessions ambazo mtu akiwa akifungua kila siku TV yake anakuwa anaona mwani ni nini, kilimo kutoka kuanzia kwa mkulima mpaka kwa mlaji yeye mwenyewe.
labda kuna utafiti wowote ambao kama shirika mmeshawahi kufanya kuhusiana na labda huenda kuna hii mwani unaweza ukatibu magonjwa mengine?
Ndiyo, kwa kampuni yetu tulijaribu kuangalia, je, mwani kwanza wenyewe kama wenyewe una faida gani kabla hata ya kufikia katika upande wa kuwa ni finished product. Baada ya hapo sasa ndio tukaanza kuchanganya, sawa, tumepata hizi benefit kwamba mwani unatibu ulcers, kisukari, pressure, vidonda vya tumbo pamoja na magonjwa kama joints za miguu. Yes. Sasa na sisi tukasema okay, hii ni mwani wenyewe. Sasa tukifika kwenye end product inakuwaje? Sasa na sisi tukaongeza hizi thamani na tukakuta bado zile benefit zinabaki, yani kwamba ikiwa katika finished product na inaendelea kuwa katika thamani yake na zile nutritional bado zinabaki vile vile, hazibadiliki kabisa.
Tatu, yes.
Naitwa Dr. Geoffrey Omach, ni mtafiti mwandamizi katika wakala ya maabara veterinari Tanzania na meneja wa maabara kuu ya veterinari iliyoko Temeke jijini Dar es Salaam. Sisi kama wakala tulianzishwa mwaka 2012 na tukawa tumepewa majukumu kadhaa mahususi kwa ajili ya kulisaidia taifa letu kwa ajili ya kuboresha uzalishaji wa mifugo katika nchi hii. Tulipoanzishwa kama wakala, tulipewa majukumu ya kutambua magonjwa ya mifugo, tulipewa majukumu ya kufanya tafiti na kuzalisha na kusambaza chanjo za mifugo katika nchi hii, kuhakiki ubora wa vyakula vya mifugo na kuhakiki viuatilifu vinavyotumika katika kuua wadudu wanaoeneza magonjwa ya kupe, mbung'o na mengine, lakini pamoja na kutoa shauri mbalimbali kwa wafugaji ili tuweze kuboresha sekta ya mifugo katika nchi yetu. Kabla tujaanzishwa kama wakala, shughuli hizi zilikuwa zinafanywa chini ya idara ya huduma za mifugo katika wizara, lakini tulikuwa na utegemezi mwingi hasa katika swala la chanjo ambapo chanjo nyingi zilikuwa zinaagizwa kutoka nje ili kudhibiti magonjwa ya mifugo katika nchi yetu, na hii ilikuwa inapelekea taifa kutumia fedha nyingi kwa ajili ya kuzipeleka nje kununua chanjo. Chanjo zilikuwa zinazalishwa katika nchi za Botswana, Kenya na hata Ulaya, ambapo ilibidi tuziagize ili kuweza kunusuru vifo vinavyotokana na magonjwa katika nchi yetu. Lakini baadaye serikali katika miaka ya 80 katika miradi kadhaa ambayo ilikuwa na mashirikiano na nchi za Australia iliweza taratibu kuendelea kufanya tafiti za chanjo ili kuweza kukwamua nchi yetu. Na tulivyoanzishwa kuwa wakala, serikali ikaendelea kuwekeza zaidi katika maabara ya veterinari Tanzania ili iweze kuzalisha chanjo. Na mwaka ule wa 2012 kikazinduliwa kiwanda cha chanjo pale TVI Kibaha. Na pale tulianza na kuzalisha chanjo moja ambayo ni chanjo dhidi ya mdondo wa kuku ambayo inastahimili joto. Hii chanjo imeleta mafanikio makubwa sana. Baada ya kiwanda kuanzishwa pale Kibaha, uzalishaji uliongezeka. Dozi za chanjo zilizokuwa zinatolewa zilikuwa ni chini ya milioni 1, lakini sasa hivi tunazalisha chanjo dozi zaidi ya milioni 50.
Kwa hiyo utaona ya kwamba tunaweza kuwafikia wafugaji wengi hasa wa kuku. Na mnajua kuku ni mkombozi katika familia kwa sababu ndio lishe. Sherehe nyingi tunatumia kuku, na sasa uzalishaji wa kuku kwa maana ya wa kawaida lakini wa kisasa pia imeongezeka sana. Na vile vile serikali ikaendelea kutia juhudi kwa ajili ya kuzalisha chanjo nyingine. Wanyama wakubwa kama vile ng'ombe, kulikuwa na tatizo kubwa na bado lipo la magonjwa ya homa ya mapafu. Huu ni ugonjwa ambao unaitwa transboundary na unazuia biashara kati ya taifa moja na lingine. Biashara ya kimataifa haiwezi kuendelea kama kuna ugonjwa wa CBPP au homa ya mapafu ya ng'ombe. Lakini juhudi zikafanyika kubwa, na miaka mitatu iliyopita TVLA ikaweza kuzalisha chanjo ya homa ya mapafu ya ng'ombe. Hii ikawa ni mkombozi mkubwa kwa sababu chanjo zilikuwa zinaagizwa kutoka Botswana na sehemu nyingine. Leo tunayo chanjo ambayo inazalisha na tumeokoa mifugo mingi dhidi ya magonjwa ya homa ya mapafu ya ng'ombe. Haya ni mafanikio makubwa ambayo tunajivunia kwa nchi yetu na serikali kwa ujumla. Lakini vile vile homa ya mapafu ya mbuzi ilikuwa ni tatizo, na miaka miwili iliyopita tumeweza kuweka sokoni tena chanjo ya homa ya mapafu ya mbuzi, na sasa hivi wafugaji katika nchi yetu sasa wameanza kudhibiti ugonjwa huu ambao ulikuwa ni hatari, ambao unasambaa kwa kasi sana. Haya ni mafanikio makubwa ambayo tumeweza kuyapata. Tumekuwa na uwezo tena wa kutengeneza chanjo dhidi ya kimeta, chanjo dhidi ya chambavu, na vile vile tumeweza kujumuisha chanjo ya kimeta na chambavu ili kukidhi kwa maeneo ambayo magonjwa hayo mawili yanaleta matatizo. Sasa hivi tunawafikia wafugaji katika sehemu mbalimbali nchini, na haya magonjwa sasa tunaweza kuyadhibiti. Niseme kwa hakika serikali imeokoa fedha nyingi ambazo ingezitoa kuagiza hizi chanjo kutoka nje ya nchi. Lakini katika chanjo ya mdondo ambayo tulianza nayo, tulikuwa tunazalisha ile chanjo ya matone ambayo ililengwa hasa kwa wafugaji wadogo wadogo. Lakini chanjo hii imeendelea kufanya vizuri. Nimesema zaidi ya 95% ya kuku katika maeneo yote wanaotumia chanjo tumedhibiti ugonjwa. Haya ni mafanikio ambayo hayajawahi kuwepo, kwa sababu tulikuwa tunapoteza kuku wengi kwa sababu ya chanjo, kwa sababu ya mdondo. Leo tumefanya tafiti na hivi karibuni sasa tunakwenda kutoa chanjo stahimilivu joto vile vile ambayo wafugaji wakubwa wanaweza kuitumia. Hii ni chanjo ya kidongo. Hii ni chanjo ambayo sasa wale wenye kuku 500, kuku 1000, 2000 na zaidi wanaweza kuitumia kwa kuweka tu kwenye maji, kama ambavyo sasa hivi tumekuwa tunaagiza chanjo kutoka nje ya nchi kwa ajili ya wafugaji wakubwa. TVLA na serikali inajivunia ya kwamba inaendelea kuokoa fedha, kwa sababu tena kiasi kinachoagizwa kutoka nje kitaweza kupungua, maana tunaweza kuwahudumia wafugaji. Pamoja na hayo ambayo nimeeleza ni mafanikio makubwa, sasa hivi tunazalisha zaidi ya dozi milioni 65 za chanjo zinazotumika katika nchi hii. Ombi langu kubwa, wafugaji wengi tunawasihi watumie chanjo. Magonjwa haya tunaweza kuyadhibiti tukitumia chanjo. Tukisubiria kutibu tunaweza tukawa tumechelewa. Nitoe mfano ugonjwa wa kimeta ambao tunayo chanjo. Usipochanja, ugonjwa ukitokea wakati unautambua ugonjwa, mnyama amekufa. Kwa hiyo hutaweza kutumia dawa. Kwa hiyo tutumie chanjo ili tuweze kuokoa mifugo yetu, maana tumejifunza ni utajiri na ni hazina kwa familia na kwa taifa. Kwa hiyo tunawaomba sana wafugaji waitembelee TVLA, ni suluhisho la magonjwa mengi ambayo tunaweza tukayazuia na kuokoa mifugo yetu dhidi ya vifo na tukajipatia kipato. Lakini TVLA hivi karibuni imepewa jukumu mahususi sana tena kubwa. Hili ni jukumu la kusajili, kuhakiki na kudhibiti viuatilifu vya wanyama. Viuatilifu vya wanyama ni sumu zinazotumika kwa ajili ya kuua kupe. Katika nchi hii magonjwa yanayoenezwa na kupe na mbung'o na wadudu wengine yanaongoza katika kuua mifugo yetu katika nchi. Hapa tunalo josho ambalo linaonyesha namna ambavyo teknolojia hii inatumika hivyo. Kwa hiyo tunasajili viuatilifu vyote vinavyoingia au vinavyozalishwa hapa nchini ili kuhakiki ubora wake, ili vinapoenda kule kwa wafugaji waweze kutumia na kuweza kuondoa magonjwa yanayosababishwa na
Kwa majina naitwa Bibi Fatma Besta Katula, ni katibu msaidizi wa mtandao wa wanawake wachakataji wa mazao ya uvuvi Tanzania. Sisi kama TAUFA tuweza kupata mafunzo mbalimbali ambayo yametuwezesha sisi kuweza kutengeneza bidhaa zetu katika mnyororo wa thamani. Mafanikio ambayo tumeyapata kwa baada ya kujifunza mafunzo haya na kuweza kupata mnyororo wa thamani, tumeweza kwanza tumeweza kuongeza masoko, Pili, tumeweza kuboresha bidhaa zetu ambazo zimekuwa ni bidhaa bora kwa ajili ya afya ya mlaji. Lakini tatu, tumeweza kupata masoko mbalimbali na tunatarajia kuweza kupata masoko ya nje ya nchi kwa kuweza kupata taratibu mbalimbali zinazotokana na mnyororo wa thamani. Hivyo basi, tunapenda kuishukuru sana serikali yetu ya Tanzania chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aweze kuendeleza kutusaidia sisi wakina mama na kuweza kutushika mkono ili tuweze kufika mbali zaidi. Na matarajio yetu sasa hivi tunataka tuingie katika yale masoko ya kimkakati ambayo ni masoko ya kikanda. Masoko haya ambayo ni ya Afrika Mashariki, pia masoko ya SADC na masoko ya Afrika. Lakini haya yote yasingeweza kuwezekana bila kuwa tumeweza kujifunza mnyororo wa thamani. Lakini pia tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi na jamii inayotuzunguka kuelewa kwamba bidhaa ambayo inapitia mnyororo wa thamani ina faida gani kwa afya zetu. Tusifanye tu biashara mradi tunafanya biashara bila kujali afya ya mlaji, kwa sababu afya ni mtaji wa maisha. Asanteni.
Jina naitwa Hamimu Omari, ni mfanyakazi kutoka kampuni ya UKM Feeders. Sisi tunajihusisha na uzalishaji wa vifaranga broiler F1, kizazi cha kwanza broiler, na ni wazalishaji wa vifaranga broiler Tanzania ni sisi pekee ambao tuko na vibali kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kwa hiyo hao kuku wetu wana sifa zifuatazo. Kwanza, hao kuku unaweza ukafuga kama kuku wa kienyeji, ina maana unamwachia nje, anatafuta chakula mwenyewe akiwa ndani ya fence, na kwa kuku tetea anaweza kuzalisha mayai 250 kwa mwaka ukimfuga kisasa, lakini ukimfuga kienyeji ukamwachia akajitafutia chakula, vifaranga anazalisha mayai 170 kwa mwaka. Kuna tofauti kati ya kuku wa chotara na kuku wa kienyeji. Kuku chotara mara nyingi anakuwa na umbo kubwa, yaani tetea anaweza akafika kilo 2.5 na jogoo anaweza akafika kilo 5 ndani ya miezi 4 mpaka miezi 5. Utofauti uko vipi na kuku wa kienyeji? Kienyeji mara nyingi anakuwa na umbile dogo, yaani hata ukila mtu mwenyewe peke yako unaweza ukamla, lakini mayai yao ambao wanaotaga ni madogo, tofauti na haya hapa ya broiler ambao anakuwa ni makubwa. Naweza pia nikakuonyesha kwamba kuku wa kienyeji mayai yake inakuwaje, ni madogo. Naomba tukule ni madogo sana, na hili yai umeona, kwa hili ni yai dogo la kuku wa kienyeji, hili ya kuku wa broiler F1. Inawezekana huwa atakuwa na umri mkubwa, inawezekana huwa na umri mdogo. Hii ni kuku ambao wana miezi 5 washaanza hivi, lakini huyu hapa zaidi ya miezi 5 au kuku. Na ukiangalia kwenye nyama, huyu broiler anakuwa na nyama nyingi tofauti na kuku wa kienyeji. Na pia na huyu unaweza kumfuga kama kienyeji kama nilivyosema, lakini pia anahimili magonjwa. Baada ya muda unaweza kumwachia tu nje naye akajitafutia chakula kivyake.
Sasa hivi uko nani gani? Taifa Tanzania lipo kweli? Ina circulate. Yaani inatoka kila siku. Taifa Tanzania. Kuna kipindi uko unaandikia gazeti gani sijui? Ehe, ya. Hiyo sasa ndo nalikumbuka. Unaukana viblog vyako kibao.
Majina naitwa Omar Ali Mohamed, ni afisa uvuvi kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mkoa wa Tanga. Nasimamia mradi wa uvuvi kwenye programu ya Tanga Yetu. Mradi huu unafadhiliwa na shirika la Foundation Botnar. Katika miradi hii ya Tanga Yetu kwa ujumla wake kuna zaidi ya miradi 18 ambayo iko kwenye programu ya Tanga Yetu ambayo inaratibiwa na Halmashauri ya Jiji la Tanga. Lakini kwenye mradi huu wa uvuvi ulikuwa una vipengele 6. Katika vipengele 6, kipengele kikubwa cha kwanza ni ugawaji wa boti za kisasa pamoja na kutoa mafunzo ya uvuvi na ya kujiokoa baharini. Katika kipengele hicho tuliweza kuwapatia vijana boti za kisasa 14 pamoja na vifaa vyake vya Vya uvuvi. Kwenye kipengele cha pili tuliweza kuwasapoti vijana namna bora ya kukausha dagaa. Lakini kipengele cha tatu tuliwapatia vijana mafunzo pamoja na vitendea kazi pamoja na kuwajengea mabwawa ya kufuga samaki aina ya sato. Kipengele cha nne kwenye mradi wa uvuvi ilikuwa ni kutoa mafunzo na kuanzisha mashamba pamoja na kuwajengea uwezo jinsi ya kunenepesha kaa kama unavyoona. Lakini vile vile kipengele cha tano ilikuwa ni kuanzisha mashamba ya mwani, lakini vile vile kuanzisha mashamba ya jongoo bahari. Na kipengele cha sita kwenye mradi huu wa uvuvi ilikuwa ni kuboresha kitotoleshi ambacho kiko kwenye mtaa wa Machui katika jiji la Tanga. Kwa mradi mzima huu wa uvuvi umeweza kusapoti vijana 400 wa jiji la Tanga, na vijana wote hawa wapo kwenye umri kati ya miaka 18 mpaka 30. Kwa kuzingatia hayo, vijana wengi sasa hivi ambao tuliwasimamia kwenye mradi huu kwa awamu ya kwanza wameweza kufanya shughuli hizi na wameweza kujipatia kipato na kingine kuweka akiba zao benki. Baadhi ya vikundi tayari wana akaunti na vikundi vyote baada ya kuvisajili wameweza kuweka akiba zao benki. Lakini vile vile kwa sababu mradi huu ni endelevu, tumeweza kupatia mafunzo ya kuongeza thamani. Kuna wanakikundi ambao washapewa mafunzo ya kuchakata mwani na kutengeneza bidhaa zinazotokana na mwani, lakini wale wengine ambao walikuwa wanafuga samaki wanazalisha mwani, tumewaunganisha na makampuni makubwa ambayo yanasafirisha mwani nje ya nchi. Na kwa sasa hivi tunafikiria kufanya vitu vingine ambavyo hasa tunalenga kwenye utalii wa bahari, lakini vile vile tunalenga zaidi pia kwenye masoko ya samaki, lakini vile vile pia tunaangalia zaidi jinsi ya kuwapa uwezo vijana mafunzo ya kuweza kutengeneza boti, kuweza kutengeneza mitego ya baharini na hali kadhalika. Kwa kifupi tu, mradi huu wa Tanga Yetu kupitia kwenye kipengele hiki cha uvuvi uliweza kufanya vitu vikubwa, na bado vitu hivi vijana wote wanaendelea na tunaendelea kuwasimamia.
Kwa majina naitwa Alima Tambwe Tosili, ni afisa masoko kutoka Hifadhi za Bahari na Maeneo Tengefu Tanzania, au kwa kimombo inaitwa Marine Parks and Reserves Tanzania. Ni taasisi iliyo chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na shughuli kubwa tuliyokabidhiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kusimamia maeneo ya bahari. Kwa hiyo sisi ni wasimamizi wa hifadhi za bahari na maeneo tengefu Tanzania. Kwa sasa mpaka muda huu tuna maeneo vituo vinne ambavyo viko chini ya usimamizi, ambavyo ni Dar es Salaam, Mafia, kisiwa cha Mafia, tuko Tanga, lakini pia na Mnazi Bay pale mkoani Mtwara. Lakini pia kutokana na uhifadhi, basi yale maeneo ambayo yako katika hifadhi yamekuwa ni mazuri na yenye kuvutia watalii mbalimbali kuja kufanya shughuli za utalii. Lakini tunaweza kusema kwamba kwa kutokana na Royal Tour iliyofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya wimbi kubwa la corona, kwa kweli tunaishukuru Royal Tour kwa sababu baada ya hapo maeneo yetu ya hifadhi za bahari na maeneo tengefu Tanzania yamekuwa yakipokea idadi kubwa ya watalii kutoka mataifa mbalimbali ya Tanzania. Naweza kusema kwamba kwa mwaka tu huu wa 2024, kuanzia mwezi wa pili, wa tatu na wa nne, tumeweza kupokea zaidi ya wageni kutoka mataifa mbalimbali, zaidi ya wageni 460. Hiyo yote ni matokeo mazuri ya The Royal Tour. Hivyo tunazidi kumshukuru, tunasema ni tour guide wetu mkuu Mheshimiwa Rais, tunaendelea kumsapoti. Kama mnavyoona, hii ni moja ya meli ya kitalii inaitwa Bougainville ambayo ilikuwa na watalii zaidi ya 400 waliofika katika kisiwa cha Sinda kilichopo Kigamboni, ambacho kipo ndani ya hifadhi ya maeneo ya bahari Tanzania. Hivyo basi, naomba pia nichukue wasaa huu kutoa wito kwa Watanzania wote Kwamba karibuni sana katika hifadhi za bahari na maeneo tengefu. Maeneo yaliyohifadhiwa basi ni yanavutia yakiwa na ule unecha wake ambao umeumbwa. Karibuni sana.
Ninaitwa Mhandisi Mwanaisha Ulenge, ni mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Tanga. Awali ya yote, kwanza niipongeze sana Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kazi kubwa wanaofanya kuhakikisha tunanufaika na blue economy, ule uchumi wa buluu. Ni jambo kubwa na zuri ambalo nimeona kabisa mkakati wa serikali kuhakikisha tunanufaika na uchumi unaotokana na bahari. Na kipekee kabisa nimpongeze Mheshimiwa Rais wetu, tumeona jitihada ambazo amefanya, na Tanga tulipokea maboti 15. Ni jambo kubwa sana na tunamshukuru, na tunaomba tuendelee Tanga kunufaika vile vile kwa kupata vizimba. Hiyo tafiti ambayo inaendelea ya kuangalia ufugaji wa samaki kwa kutumia vizimba kama ambavyo imekwenda kwenye maziwa kule Ziwa Victoria, na tunatamani pia basi Tanga wavuvi wa Tanga waje kuweza kupata vizimba na kuona kiasi gani vinaweza vikawasaidia kufanya kwa uvuvi wa kisasa zaidi. Lakini kiukweli nimefurahishwa na maonyesho haya na niwapongeze. Hii ni initiative nzuri ya mawaziri wetu, nampongeza sana Ulega na mawaziri wengine ambao walianzisha huu utaratibu wa kuwa na maonyesho wakati bajeti zao zinaendelea. Ni jambo zuri kwa sababu tunatatua changamoto nyingi hapa hapa na wataalamu wote wakiwepo. Ninawapongeza sana. Lakini ninaiona pia dhamira ya serikali sasa kuwakwamua wananchi kupitia uchumi wa buluu. Na mimi kama mbunge wa wanawake wa mkoa wa Tanga, hii ni ajenda ambayo na mimi naisimamia kwa karibu. Nimewahi kumhoji waziri ni namna gani zao la mwani linawanufaisha wanawake wa Pwani, na waziri akaweza kunijibu vizuri kabisa. Lakini sasa tunaona thamani ambayo mwani inakwenda kupanda kwa maana ya bidhaa mbalimbali zinazotokana na mwani. Tunatamani na sisi wanawake wa mkoa wa Tanga tuweze kunufaika kwa zaidi na mwani, tujengewe uwezo zaidi wa kuanzisha mashamba ya mwani. Lakini tunampongeza Mheshimiwa Waziri na serikali kabisa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tanga ni mkoa ambao umepata mikopo, wanawake wapo waliopata mikopo ya uvuvi kutoka wizara hii. Kule Pangani wamepata, kule Mkinga wamepata, wanawake mbalimbali wamepata mikopo kwa ajili ya kuwawezesha kufanya shughuli hizi za uvuvi vizuri zaidi. Mimi ninachoomba katika upande wa maboti, Tanga tumepata maboti, lakini wanawake wanaogopa kuchukua maboti. Wanasema hivi hivi ni vyombo vya moto, na utampa labda mwanaume akusaidie kwenda kule baharini, atakaposema kwamba hiki chombo kimezimika, siku tatu hajarudi, how can you manage? Unawezaje kusimamia lile boti vizuri? Kwa hiyo huu ni wito wangu kwa wizara, waone namna ambavyo watawashirikisha na wanawake katika kumiliki maboti na kuweza kutengeneza mfumo ambao utawasaidia kumanage vile vyombo, even if kama mfano, kama inawezekana siku hizi TEHAMA inatumika uko ofisini na unaweza ukaona nyumbani kwako. Kama boti zile zikiweza kuwekwa vifaa ambavyo vitamsaidia mwanamke kuweza kuliona boti lake likiwa kiganjani kwa kutumia simu. Vile vile ni initiative nzuri ambayo serikali inaweza ikachukua ili kuweza kuwafanya wavuvi ambao watakuwa wamechukua vyombo vya watu kuweza kufanya kazi zao kwa uadilifu. Kwa hiyo hichi ni kitu kizuri, lakini mwani nimeona sasa kuna wengine wanatengeneza mpaka mbolea za mwani. Kuna product nyingi sana zinatokana na mwani. Mimi niombe serikali tuendelee kufanya tafiti na kuibua mazao zaidi yanayotokana na mwani. Mimi bado sijaridhika na swala la uchumi wa buluu kwa mkoa wetu wa Tanga, na naiona fursa kubwa ambayo inaweza ikatokea, lakini bado vijana hawajawekwa sawa, bado kunahitajika jitihada nzuri ya kuhakikisha wananufaika zaidi. Najua kuna sea cucumber, majongoo ya pwani, nao ni biashara nzuri duniani. Tukiweza mwisho wa siku hata kuwa na kiwanda chetu ambacho tuna process sea cucumber, ni jambo moja zuri sana ambalo tunaweza tukafanya. Kwa hiyo all in all, naiona dhamira ya serikali, naiona wapi serikali inaelekea katika kuhakikisha nchi yetu inanufaika na uchumi wa buluu. Lakini kitu kingine ambacho naijua ni challenge. Najua wanawake wengi kuanzia Kilwa, Tanga wanafanya sana kutengeneza madagaa yale. Wale madagaa wanaita dagaa mchele, dagaa nyama, zile ambazo zinachemshwa kabisa.
Zile dagaa zinasafirishwa sana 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 kwenda wapi? Kwenda Kongo. Tons of tons zinakwenda Kongo. Ni biashara nzuri. Nimeshuhudia wanawake kwa macho yangu wanavyoweza kunufaika kiuchumi, wanajenga majumba kwa kutumia biashara hii ya dagaa. Lakini bado kuna challenge kwamba Wakongo wanakuja, wanakutana na wanawake site, wanawalangua. Kwa hiyo mimi niombe sana serikali iingilie kati kuwasaidia ufahamu na uelewa wanawake namna ambavyo wataweza kuuza bidhaa zao kwa bei zenye tija kwao.
Mheshimiwa, lakini pia pamoja na hapo tumeona wanawake wanalalamikia kuhusu vifungashio.
Yes.
Hilo unalizungumziaje?
Vifungashio. Yes, na tunaposema vifungashio tunazungumzia branding ya product yoyote. Unapotengeneza kitu chochote bila kuweka kifungashio kizuri, maana yake unaishusha brand ya bidhaa yako. Kwa hiyo ni kweli kabisa, ni wito wetu kwa serikali pia waweze kuwezeshwa kutengeneza vifungashio ambavyo vitaonyesha hadhi halisi na thamani ya bidhaa ambazo wanawake wanazitengeneza. Umesema jambo zuri kabisa.
Mheshimiwa, samahani, kabla hujamaliza hilo hilo kukata, hivyo vifungashio vipo, lakini vifungashio ukiangalia chini vina nembo made in China, lakini product ni ya Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo hata mtu ukimwambia bwana imetengenezwa Tanzania hawezi kujua, kwamba anaona kwamba unaongopa, lakini ile nani kifungashio chenyewe kimeandikwa made in China.
Yeah, ni issue nzuri, ni swala zuri ambalo mmelisema, kwa maana ya kwamba naamini kabisa uwezo kama nchi tukiamua kujipanga vizuri kutengeneza au kuzalisha vifungashio nchini kwetu na bidhaa tulizo nazo zinawezekana. Kama tunafanya recycling ya chupa za maji tunaweza kutengeneza vifungashio. Kwa hiyo bado mimi nafikiri ni wito mzuri kwa serikali kuona namna ambavyo tunasema tunafanya integration ya blue economy in wide perspective. Ni jambo ambalo naamini kabisa linawezekana, ingawa kakaangu Lega ananiambia nisiongeage Kiingereza sana, lakini nashindwaga kukosa maneno ya kuzungumza. Ila all in all, kwa kweli kuna chakula kingi ndani ya bahari, kuna uchumi mkubwa ndani ya bahari. Ni vizuri kabisa serikali tukaona namna nzuri ya kuhakikisha blue economy inainuka kwa upana wake. Na mimi bado ni wito wangu kwa serikali, tunahitaji viwanda vya kuchakata samaki ukanda wa bahari ya Hindi. Yaani bahari ya Hindi inatoa tons of tons za samaki, lakini mpaka sasa ukanda wote wa bahari ya Hindi almost kilomita 1000 na zaidi kutoka Tanga mpaka Lindi ukijumlisha na ukanda wote wa Zanzibar, hakuna kiwanda cha kuchakata samaki. Kama imewezekana ziwa Victoria, ambapo tunasema ziwa ni dogo, why not katika bahari? Hili ni swali ambalo mimi najiuliza kila siku. Tunaiomba serikali, tunaona juhudi na maarifa makubwa wanaoyaweka kwenye blue economy, lakini na hili la kuhakikisha kiwanda cha samaki kinaanzishwa kwenye ukanda wa bahari ya Hindi, tukianzia hata na Tanga, ni kitu ambacho tunaomba na tunakililia sana sisi wavuvi wa Tanga.
Maonyesho ya mwaka huu ni tofauti na miaka iliyopita. Kwanza wajasiriamali naona kama wako wengi, alafu zile bidhaa zinazotokana na mazao ya baharini au ya ziwani ziko nyingi katika eneo hili, lakini pia zimeandaliwa kwa namna tofauti. Ziko zilizokaushwa, ziko zilizookwa, lakini ziko ambazo pia zimekuwa na bidhaa tofauti. Kwa mfano mwani. Mimi mwani sikujua kama mpaka una sabuni, una mafuta, una vitu kama hivyo. Mwanzoni nilijua ni mwani kwa ajili ya matumizi pengine ya kama dawa na sabuni zilikuwepo, lakini sasa hii kuna product nyingi zinazotokana na mwani. Ukija pia kwenye maziwa, kwa mfano maziwa ya Asas, tumezoea kuyaona yale ya kwenye chupa na kwenye vile vikeji vidogodogo, lakini sasa hivi kuna maziwa ya unga ambayo ni instant pure milk ambayo pia inatumika pale pale, unaweza ukatumia. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kadri miaka inavyozidi kwenda na bidhaa zinaongezeka kuzalishwa, lakini katika namna nyingine zaidi. Ninachotaka kusema tu ni kwamba tunachohitaji kama raia ni kuona namna gani mkulima wa kawaida, kwa maana ya mfugaji, maanake wale wote wako kwenye kundi la wakulima, namna wanavyoweza kuongeza ile mnyororo wa thamani katika zile bidhaa walizonazo. Tusizoee kitu kimoja, kila mwaka unakuta kuna mtu anafanya ubunifu, kila mwaka anafanyika ubunifu. Kwa hiyo kwa namna hiyo ndio tazidi kuwawezesha wafanyabiashara, wawe wa samaki au wawe wa nyama, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nachoweza kusema kidogo mwaka huu yana Yana msisimuko, pamoja na kwamba ndo leo yameanza rasmi, lakini bado unaweza kuona kabisa ukilinganisha na miaka iliyopita kuna tofauti kubwa.